Na hongera kwa Swaumu, lakini tunaweza kusema Ahmed Ally ilibaki kidogo, dakika za jioni Meddie Kagere anarudisha lelini.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukisikia maana halisi ya hawaamini macho yao basi ndio hii. Katika nyakati ambazo umeshakata tamaa, matumaini yamekufa, kinanyanyuka kifaru cha Kinyarwanda, kinarejesha tabasamu na hatimaye mnyama anaondoka na alama tatu muhimu kweli kweli. Mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu haswa haswa. Tuwapongeze sana Coastal Union, wamefanya kazi kubwa kweli kweli, wamecheza mpira mkubwa kweli kweli. Ni kazi kubwa wameifanya kumzuia mtu ambaye ametoka michuano ya CAF akimtandika mtu bao 4, alafu wewe unakuja kumcontain mpaka dakika za nyongeza. Ni lazima tutapongeze Coastal, lakini mwisho wa siku ubora umekwenda kuamua matokeo. Quality ya wachezaji wa Simba imekwenda kuamua matokeo. Hali ya kupambana mpaka dakika ya mwisho imekwenda kuamua matokeo. Sisi tunafurahi, tumeshukuru. Tatu hizi zilikuwa muhimu kweli kweli. Nilisema mwanzo kwamba timu zote ambazo zimetusumbua raundi ya kwanza, raundi ya pili hakuna msare ya mtume, ni kipigo tu. Biashara tumemfanya tulichomfanya. Huyu Costa alitusumbua raundi ya kwanza, tumeshampiga. Kwa hiyo wengine wote ambao wanajijua raundi ya kwanza walitusumbua wakapata sare, mnyama anakuja.
Ndio unamaanisha wale wasumbua kama Young Africans ambaye mna mchezo naye tarehe 30, lakini jana anasema kwamba amemfunga Azam ambaye mechi zile ambazo mlikuwa mnamhesabia kwa maana KMC, Azam, bado nyinyi sasa kwa maana mnakutana naye.
Mtu mwenye akili timamu hawezi kuihesabia Azam kama mtu ambaye anaweza akamstopisha bingwa. Azam ni timu ya kawaida sana, hasa msimu huu. Sisi wenyewe tunaozungumza hapa tumemfunga Azam mara mbili ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo si timu ambayo unaweza ukajiwekea matumaini yoyote. Tulifahamu kabisa jana wafu wanazikana. Kwa hiyo hatukuwa na matumaini yote, tulijua kwamba ni mchezo wa kawaida unachezwa. Hauwezi kuweka matumaini kwa Azam FC ile pale. Ni timu ya kawaida, ilikuwa inacheza mpira wa kawaida, ni Beka na Bakari walikuwa wanakutana jana.
Ndio, ni mikakati yenu ipoje sasa Ahmed Ally, kwa sababu mna michezo mingi, maanake mnaanza kucheza na Polisi, lakini mkitoka hapo mnaenda kucheza na Pamba, kuhakikisha kwamba yote mnapata ushindi.
Ya, ndio malengo yetu, ndio target yetu. Ukitazama fighting spirit ambayo wanayo wachezaji wetu kwenye mchezo huu dhidi ya Coast, unaweza ukaelewa kwamba dhamira yetu ni kushinda kila mchezo. Haishi mpaka dakika 90 zikamilike, mpaka filimbi ya maamuzi ya mwisho ipulizwe, ndipo hapo tunaamka na kusema sasa shughuli imekuwa nzito, lakini hakuna ambacho tutakata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Tumeshamalizana na Coast, shughuli imeisha, mechi ilikuwa ngumu, tunawashukuru kwa kutugea upinzani mkali, lakini sasa tunaelekea Moshi, naelekea ushirika Moshi kwenda kukutana na Polisi Tanzania. Tunafahamu pia mechi itakuwa ni ngumu, lakini mwendo wetu ni ule ule, dozi ni ile ile, hakuna kurudi nyuma. Kama tumefanya maajabu kwenye michuano ya CAF, tumemtandika mtu bao 4, tushinde Mkwakwani, tushinde ushirika? Haiwezekani.
Watu hawajaona wakina Peter Banda, wakina Sako, vipi? Mmetunza energy?
Wanapumzika, wanapumzika. Tuna kibarua kikubwa huko mbele. Mechi zimepandana pandana, na hii ndio maana halisi ya kuwa na wachezaji wengi ambao kila mmoja anaweza akapata nafasi akakupa kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo leo amepumzika Sako, lakini no problem. Amepumzika Banda, no wasiwasi, anaweza akapumzika yote yule na kazi ikafanyika, hakuna shaka. Hii ndio Simba Sports Club.
Wanauliza nani atamzuia Fiston Mayele. Wewe unaweza kumsaidia, wewe mtu wa mpira bwana.
Kumzuia kufanya nini?
Asifunge kwa sababu wewe ulisema mchezaji wa kawaida sana.
Ni wa kawaida, ni wa kawaida, hilo haliwezi kubadilika. Wala sisi hatusumbui, wala sisi hatutishi, na ndio maana anacheza timu ambayo ya huko. Angekuwa mchezaji mzuri sana wangemuona Simba Sports.
Asante.
Asante.